Kawe Ukwamani ndiyo sehemu ambapo nimekita kambi kwa siku ya hii leo. Tabasamu, bashasha na kila kitu. Talanta, kipindi kilichopo hewani. Karibu sana wewe ambao kimsingi umeketi hapo kuweza kuangalia vipaji, namna kujenga hoja na vitu vingi ndani ya kipindi hiki ikiwepo maswali na majibu. Na leo itakuwa tofauti sana na kuhakikishia hivyo. Hakika haujakosea. Jina langu mimi ni Njoba Mwejibe. Leo ni jeshi la mtu mmoja. Hakuna kubanduka hapo. Mimi nakuhakikishia kabisa mambo yamekaa vizuri kabisa, na hapo ni TBC. Unaambia kwamba elimu na ujuzi
Mpango mzima. Asante Rais Samia.
Umeona eh? Sasa unaambiwa hivi kwamba ni elimu na ujuzi, jambo zima tunakwenda kulizungumzia. Unafahamu ya kwamba hapo juzi juzi hivi pale Dodoma kazinduliwa ule mtaala ambao kimsingi unazingatia masuala mazima ya elimu pamoja na ujuzi. Wanafunzi wakitoka hapo wanakuwa wanafanya biashara, wanakuwa na ujuzi na kuweza kuisaidia jamii. Tanzania bana, tunakwenda kupaa, tunapaa viwango vingine. Sasa leo sitaki nizungumzie sana, tunaanzia hapa hapa kwenye ujuzi. Tunasema kwamba mtaala wameanza nao kidato cha kwanza, lakini hawa walikuwa wamejipanga kitambo sana. Nikawa nateta na wale watatu wananiambia bana, kama walichelewa. Walichelewa namna gani? Na hapa ukiona hao ni tabasamu hawa, hawa wamejipatia majina. Kuna wakemia, kuna mainjinia hapa, kuna wahandisi tunasema hivyo, lakini vile vile hapa kuna madaktari. Utasikia Dr. Laura, umenitisha kweli kweli. Basi twende sambamba mpaka baadaye baadaye. Nakutana hapa na mkemia anaitwa Mkemia Fumbuka. Ukisikiza wanazungumza bana, mkemia yule Fumbuka kwenye kiwanda fulani fulani, watatuambia wametuandalia vitu gani. Karibu sana Fumbuka, mambo vipi?
Poa, asante.
Aha. Mmetuandalia kitu gani kwenye elimu na ujuzi? Ninyi mna ujuzi gani hapa?
Leo tumeandalia kutengeneza sabuni.
We, sabuni ambazo zinatumika kabisa ile, yani inaenda kutumika.
Yeah, sabuni inaenda kutumika na ni sabuni ya maji.
Inaitwaje?
Kwa jina letu linaitwa KUS Soap, yani Kawe Ukwamani Secondary School, na tunamalizia na sabuni kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Bwana we, hii sabuni unatumia kufua, kufanya usafi, kunawa mikono, kila kitu.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Basi kwa sababu uhakika upo, atupitishe kwenye zile ni vitu gani vinatumika kuandaa hii sabuni. Hapa si ndo ni Kawe Ukwamani, tushakwamia hapa. Sisi hatuondoki mpaka baadaye baadaye. Ni vitu gani ambavyo vinatumika kuandaa sabuni mpaka inakamilika?
Vitu vinavyotumika kuandaa sabuni mpaka vinakamilika ni hivi hapa mbele, nitavitaja kwa majina. Hapa tuna slesi. Slesi, sulfonic, soda ash kwa jina la kikemikali, yani ungaloli kwa jina la Kiswahili. Tuna alkali 2. Hivi vitu ndo muhimu kabisa kwa ajili ya sabuni kutengenezeka, kwa sababu tunaambiwa sabuni ni muunganiko wa fatty acid, yani yale mafuta ya asili ya asidi na nini na base, yani base.
Hivyo hivyo tunaelewa, twende vizuri.
Sasa hapa tunaanza
Kwa hiyo kwenye hivi hivi hapa ndio tunapata sabuni yenyewe.
hizi huku zingine ni kuleta uzito, rangi, harufu gani unaitaka.
Kuremba remba fulani hivi, yani uonekane unyama.
Umu umu.
Mzigo wa maana kweli huu. Tunapata matokeo hapa.
Ndio.
Hii ndio elimu na ujuzi, tunaendelea. Baada ya hapo tunakuja hapa sasa.
Tunakuja hapa. Hii hapa ni chumvi. Chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inaongeza, inamsupport huyu alkali 2 kuongeza uzito. Sabuni inabidi iwe nzito. Tunafuatiwa na CD4 hapa. Hii ni kwa jina la kikemikali CD4. Hii ni kwa ajili ya kuongeza povu. Na hapa ni dawa kwa ajili ya kuulia wadudu.
Aha, kwamba sabuni unaponawa mikono wadudu lazima wafe. Unasafisha chooni, unafua nguo, jasho lile na bakteria.
Wadudu lazima wafe. Lazima wafe.
Bwana we. Tunaenda vizuri.
Na hii hapa ni manukato kwa wenzetu wale wanaitaga perfume, lakini sisi ni manukato. Hii hapa ni rangi, inaleta rangi.
Rangi yenyewe hii hapo.
Rangi inaweza ikawa aina tofauti na inatusaidia rangi mtu inamvutia.
Lakini naona hili box mbona hujataja?
Hii box ni nini? Ki gloves kwa lugha wenzetu au nani, kikinga mikono.
Aha, ili sasa usije ukapata madhara kutokana na hizi kemikali zinazotumika hapa. Sasa Nataka nifahamu. Naona hata kule kwa mbali mahitaji yale umeorodhesha kwa uzuri kabisa. Ufanye hivi hivi na pale chini naona credit fulani, doctor fulani, wana mambo hawa. Sasa tunataka tufahamishe hatua zipi sasa. Tayari kuna jambo hili, mtuoneshe hatua kwa hatua. Msio mnatupiga maneno tu sabuni inatoka kusi, alafu mwisho wa siku haitokei. Tunataka ule ujuzi ambao tunaambiwa elimu na ujuzi tuuone mubashara, tuuone moja kwa moja unatokea. Hizi si ndoto za Alinacha, wao wanafanya kwa vitendo. Tuoneshe vitendo vyenyewe, tunafanya nini?
Basi leta niwakaribishe. Hapa tutaanza kutengeneza sabuni kwa njia ya, yani kwa vitendo.
Vitendo.
Sasa mwenzangu mmoja atachukua stress na ataiweka kwenye jaba.
Huyo ndio tunamuita mkemia nani huyo?
Huyu mkemia Harubu au Faisal.
Kwa hiyo kuna baadaye tukija kufika kwenye viwanda fulani ukakuta mkemia fulani au ndio wanakuwa wanahusika masuala kama hayo. Lakini vile vile hapa hapa naona kuna sura za mapiara baadaye au wanakuja kuuza zile sabuni zetu kule mtaani. Afisa masoko. Afisa masoko nani hapa? Yule pale anafanania yule miwani ya afisa masoko kabisa. Sabuni yetu ina povu nini na nini yule pale. Si ndio? Na okay, safi kabisa. Haya, baada ya hapo
Akishaiweka hiyo stress, anafuatiwa kuweka sulfonic acid au ndo hizo natural oils, mafuta ya asili.
anaweka yote, mbona hapimi?
Anaweka yote kwa sababu imeshapimwa. Hii ni lita 10 tayari ipo sealed ikiwa imeshapakiwa kwa lita lita.
Aha. Na hii sabuni baadaye mnaiuza au mnaweza mkanipa kama mimi hivi, si ndio?
Kwa nani tunaiuza na tunaweza tukakupa kwa sababu umekuja kututembelea.
Mambo. Hizi ndizo faida zenyewe sasa kufika hapa Kawe Ukwamani. Sabuni inatengenezwa na mambo mengine yakaa vizuri kabisa. Baada ya hapo
Na hapa tunamwona daktari wetu au mkemia mwenzetu Witi anakoroga, anaikoroga sabuni, anaanza kuchanganya.
huyo witi huyo anakoroga kweli kweli hapo. Baada ya hapo
Baada ya hapo ataichanganya hii kwenye maji nusu. Hii ni unga loli tulitangulia kusema, au kwa jina la kisayansi ni nani, soda ash.
hapo inakorogwa. Na unakoroga kwa muda gani?
Hapo koroga mpaka baada ya kuchanganyika, na baada ya kuchanganyika utaona rangi inaanza kubadilika. Tunajua pale kama tulivyoona palikuwa na rangi nyeusi na rangi fulani kama maziwa maziwa. Hapo sasa itachanganywa mpaka itakapoanza kubadilika rangi, na tutafuatia kitu kingine.
Kwa hiyo hawatakiwi kuchoka wakorogaji. Na ndio maana tunapozungumzia baadaye serikali hii imewekeza na uwekezaji unafanyika, viwanda mbalimbali vinatengenezwa.
Hutaki kuchoka.
Kwa hiyo njia hii ya kukoroga kwa mkono unaweza kuwepo mtambo mdogo unawezesha kukoroga ili hao wasichoke. Lakini hapo anatuonyesha kwamba ni ufanisi wa hali ya juu ambapo ni mifano halisia wanafunzi hawa wanafanya. Wanaendelea kukoroga, wanaendelea kukoroga mpaka rangi na mbio ibadilike. Inabadilike ifikie rangi gani?
Angalau iwe rangi kama ya maziwa, inataka ende kwenye maziwa, yani kama hiyo rangi inayoonekana hapo.
Inataka kuwa maziwa, inaanza kuja kuja hiyo. Kwa hiyo kumbe hapa sabuni inapatikana, lakini sabuni
Inapatikana. Na wakati huo watu wanapoenda kukoroga huku tunaona ile soda ash inachanganywa kwenye maji kwa ili iweze kuchanganyika vizuri.
hiyo soda ash ndio inawekwa huko sasa.
Na maji unayotumia inabidi yawe kiasi kile kile. Kwa mfano nataka nitengeneze lita 10, basi maji yanahitajika ya lita 10.
Ile ya lita 10.
Usizidishe wala usipunguze.
Kwa hiyo hii hapo ndio hiyo soda ash sasa inakuwa kwa ishawekwa mule.
Imeshawekwa hapo, anaianza kuichanganya, kisha ichanganya anaenda kumiminia mule.
Aha. Unaambiwa elimu na ujuzi. Mwanafunzi anatoka hapa akiwa anajua kabisa akifika kule nyumbani anakuwa tayari anafahamu kutengeneza sabuni, anafahamu na vitu vingine. Ninaamini kwamba mtaala huu utawezesha mambo mengi mazuri kabisa. Baada ya hapo sasa ukishatoka hiyo ndio unachanganya hii. Tushuhudie mambo yanavyokwenda hapa kwa uzuri kabisa. Mwenyewe nashangaa kweli rangi ni kweli inabadilika. Naona kabisa hapa. Kwa hiyo hapa hatua inayofuata
Anaweka, anaendelea kuweka.
endelea kuweka. Nachokishuhudia ni macho yako yanaona kama mimi kweli. Vitu vinaanza kubadilika, naona kama povu linakuja. Haya, povu linaanza kuja kuja hivi. Sabuni inaonekana itakuwa makini kabisa hii. Huu ndo ujuzi wenyewe ambao tunasema kwamba mwanafunzi anamaliza shule, akifika basi mtaani anakuwa tayari ana kitu cha kuanzia. Na kwenye mtaala huu unaambiwa baadaye hapo kwa uzuri kabisa Somo la biashara litakuwa tena sio, yani lazima usome biashara. Zamani biashara, sasa biashara unaanza kuisoma ni lazima usome somo hili ili mambo yakae vizuri, sio la kuchagua tena. Kwa hiyo wanapotengeneza sabuni kama hizi, baadaye ukifika huko mtaani unajua namna gani kwenda kuuza na vitu gani vingine. Baadaye tutapata matokeo kwa uzuri kabisa, tuone kile wanachotutengenezea kinapelekwa mtaani. Nimeona hali imekuwa na uzito.
Hapo kwenye kukoroga hapo, huyo anayekoroga anakipitia kitu fulani. Kuna pale tulivyochanganya ile vile vitu viwili, unaweza ukaanza kuona panaanza kuwa na kauzito fulani. Alafu tunavyoiweka ile hii hapa unga loli tulioichanganya kwenye maji, baadaye akishaanza kuweka itakuwa nyepesi, afu baadaye tena itaanza kurudi kwenye ugumu fulani, lakini baadaye itakuwa sabuni ya kawaida.
Aha. Kwa hiyo ni hatua fulani hivi. Inakuja inatoka, inakuja inakuwa nzito, nyepesi, nzito, nzito kabisa, alafu sabuni.
Anaendelea kuweka.
Nashuhudia hapa. Huko mbona unagusa, unaangalia kuna hali ya ujoto.
Ndio, kwa sababu ukiwa unaitengeneza sabuni hii, kuna joto linazalishwa. Kwa wale wa kemia wanaelewa exothermic reaction ni reaction inayotoa joto.
Kwa hiyo hapo kuna joto fulani hivi. Naweza nikagusa na mimi? Naruhusiwa?
Unaweza?
Naam, kabisa kabisa. Kuna joto. Kuna joto linapanda fulani hivi. Mbona ndo haya?
Kinachofuatia hapo ni alkali 2, alkaline 2. Hii hapa alkaline 2 unashauriwa uiweke kwenye maji kabla ya kuitengeneza sabuni.
Ambayo yenyewe
Unaweka kwenye maji, inategemeana na lita yako, unaichanganya. Kwa mfano, na tengeneza lita 10, si ndio?
ndio hii.
Nikitengeneza lita 10, lita 6 au 5, uweke haya hii nani alkaline, hii kemikali.
Hii kemikali.
Ukiwekea utaanza kukoroga na baadaye utaona inaanza kuwa kama asali fulani hivi. Haya.
Baada ya hapo
Baada ya hapo ya kuchanganyika, tachukua mchanganyiko atauweka.
mchanganyo huo unawekwa hapo kwa uzuri kabisa na
Hapo inaanza tena kubadilika, inakuwa nzito.
inaanza kuwa nzito.
Inaanza kuwa nzito tena.
Kinachonifurahisha zaidi ni utendaji kazi wa ushirikiano. Kazi hii mkifanya kwa ushirikiano, inasaidia vipi kufanya kazi kwa haraka na kupata matokeo ambayo nyinyi mnakuwa mnayahitaji?
Tukifanya kwa ushirikiano, Waswahili tunasemaga umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kama hii kazi ungekuwa peke yako, uje kuchukua kitu kiweke, uende hivi uweke, utakuta unaanza kuharibu, ndo unakuta ile sabuni inakuwa nyepesi.
Hakika inafurahisha, na ukiangalia hata hapo kwa ndani mambo yameanza kubadilika. Naona kama uzito, kama uji mzito hivi.
Inaanza kuwa kama uji mzito. Hapo sasa ndo tunasema sabuni imekamilika kwa hapo. Lakini tuna hapa sabuni imekamilika, hiyo ni sabuni. Sasa huku tunaleta zile mbwembwe.
Haya, hapo tunaanzia wapi? Unaweka nini kwanza?
Baada ya hapo tulisema kwamba pana chumvi. Chumvi na yenyewe unaiweka kwenye maji. Yale maji, ile chumvi inaenda kusaidia kuongeza uzito na yenyewe. Hapo uzito ulioko na ukiongeza na ile inazidi kuwa nzito zaidi.
Ushirikiano ni mzuri kabisa hapa. Haya, mchanganyiko mwingine huo, mimi wanaweka kweli? Na sasa baada ya hapo kinachofuata ni hatua gani?
Kinachofuata hapa tunaenda kuweka Chumvi tumeshaweka, tunaenda kuweka CD4. Hii tunasema kwa ajili ya kuongeza povu, sabuni iwe na povu. Kwa hiyo ataifungua na ataenda kuiweka.
Kemia Faisal naweka pale.
Na kwenye kukoroga ili sabuni iwe nzuri zaidi, wanashauri ukoroge kwa upande mmoja wakati ule wa mwanzoni kabisa, ili sabuni isiweze kukata, manake nenda kushoto,
Kwa hiyo kama umeanzia kushoto nenda kushoto, kama umeanzia kulia
nenda kulia. Na kingine hapo kuna kemikali nilitangulia kusema inaitwa DMDMH. Hiyo inasaidia kuzuia sabuni kuharibika. Kinachofuata anaweka dawa ya wadudu.
sasa hapo ndo wadudu kwishilia mbali. Tayari hiyo ni ya kulia wadudu.
Ndio.
Baada ya kulia wadudu kinachofuata ni nini?
Baada ya dudu tunafuata kuweka harufu, yani manukato.
Manukato. Maana ukisema harufu watu watastuka. Sema manukato.
Anaweka perfume. Perfume inabidi kwa kiasi. Perfume inabidi usipulize nyingi sana wala isiwe ndogo sana. Kwa hiyo anaweka kwa kiasi.
Ingia uani mpaka unakimbia, wameweka nini bomu? Aha. Changanywa hapo. Baada ya hapo,
Baada ya hapo tunaenda kuweka rangi. Rangi tunachanganya kwenye maji kidogo.
aha. Kwa hiyo hii ndio rangi yenyewe.
Ndio.
Safi kabisa. Nawekwa kwa ufasaha kabisa hapo rangi. Nimeanza kuona mabadiliko.
Na hapo rangi yetu imekuja kujionyesha kwamba ni rangi ya chungwa. Sabuni baada ya kuitengeneza hapa inabidi uiache itulie, kwa sababu hii ni tunasema inaendelea kufanya process ya kutengeneza sabuni au njia ya kutengeneza sabuni inaendelea mdogo mdogo. Kwa hiyo wanashauri baada ya masaa 8 au 12 au 24 ndio uje kuifunua, utakuta sabuni yako iko fresh kabisa.
Sawa.
Ehe.
Okay. Ukiona hapa kitendo ambacho kinafanyika kwa hapo na baada ya muda fulani ndio tunakuja kupata ile sasa sabuni yao ambayo inaitwa KUS, ambayo ni Kawe Ukwamani Secondary School Soap. Niko vizuri eh? Elimu na ujuzi.
Mpango mzima.
Unahisi elimu hii ya ujuzi ambayo ninyi mmepatiwa kwa kipindi toka mnaanza kidato cha kwanza na leo mpo kidato cha nne, inawasaidia nini? Kwa sababu naona hata kwenye kuzungumza kwenu ni wanafunzi mnaojiamini na mmejaa bashasha na tabasamu la kutosha.
Katika elimu hii tunayopatiwa hapa shuleni ni elimu amali. Elimu amali imeanza kwa form 1 wadogo zetu, lakini kutokana na shule yetu walimu waliweka hii elimu kutoka kipindi sisi tunaanza form 1, hata wale kaka zetu walijifunza. Kwa hiyo tunajifunza kutengeneza sabuni. Hii inamsaidia mwanafunzi au mimi mwenyewe nitakapomaliza elimu yangu nitaweza kujiajiri mwenyewe kutosubiria ajira.
Umemsikiliza, huyu ni mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi wengi ambao wapo hapa. Hakika wamejawa tabasamu kuonesha furaha, lakini vile vile tabasamu lao linamaanisha kwamba ujuzi wanaopata hapa si tu kusaidia familia zao, bali taifa kwa baadaye, kwa sababu umeona hapa hatua kwa hatua namna ya kutengeneza sabuni, kemikali wanavyochanganya na mwisho wa siku matokeo baadaye yatakavyokwenda kutokea. Hii inamaanisha kwamba elimu na ujuzi itakuwa na manufaa makubwa. Hii ni Talanta, nipo Kawe Ukwamani, nimekita kambi hapa. Sasa tumesikiliza kuhusiana na tumeona kwa vitendo, tunakwenda kushuhudia wanafunzi kwenda kujadili moja kwa moja kuhusiana na masuala zima la elimu kwa ujuzi. Sitaondoka hivi hivi. Jina langu elimu na ujuzi.
Ndio mpango mzima. Asante Rais Samia.
Haya sio maneno yangu, ni maneno ya wanafunzi moja kwa moja. Tunaelekea upande wa pili, si ndio eh?
Ndio.
Haya. Elimu na ujuzi.
Ndio mpango mzima.
Mbona kama tumepoa? Elimu na ujuzi.
Ndio mpango mzima.
Hakika ndio mpango mzima. Hapa ni shule ya sekondari Kawe Ukwamani iliyopo katika wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam. Inapendeza kweli kweli. Kipindi hewani ni Talanta, nipo na wanafunzi na sasa tunaangazia ule mtaala mpya. Tumeona katika mafunzo kwa vitendo wanafunzi hao wakijinasibu, lakini vile vile wakituonesha kwa vitendo hatua kwa hatua ujuzi ulionao katika masuala mazima ya kutengeneza sabuni, baadaye iweze kuingizwa sokoni, wafanye mambo vizuri sawa sawia. Na pasi na kupoteza wakati, nimefika hapa, nimepokelewa na mwenyekiti kwa ukarimu kabisa, na akaniambia kwamba hapa kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na elimu na ujuzi, wao watanifahamisha, na wakaniambia nikitaka wanieleze vizuri, mimi tu niseme elimu na ujuzi, wao watamalizia elimu na ujuzi.
Ndiyo mpango mzima.
Mwenyekiti, kwanza nikufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Kaline Oscar Paulo.
Sasa nimesikia kuhusiana na elimu na ujuzi. Sisi tunataka tufahamu, mwenyekiti, kijiti ni chako, utufahamishe. Tumeketi hapa ili Watanzania nimesikia hapo asante Rais Samia, lakini vile vile wizara mbalimbali, wadau na wazazi waweze kuwahamasisha watoto wao kusoma, kwa sababu sasa hivi si elimu tu, ni elimu na ujuzi. Waweze kufahamu mtaala huu una maana gani, mnajifunza vitu gani, alafu baadaye tutakipeleka kijiti kwa wajumbe wa kudumu wa baraza hili tulipoketi hapa, waweze kutufahamisha kwa uzuri. Karibu sana.
Asante. Mimi kama mwenyekiti nataka kuambia hivi, huu mtaala ulioanzishwa ni mzuri sana. Kwa kuwa umeanzishwa sisi wa form 1 sisi ambao form 2 hawakusoma na kidato cha tatu hawajasoma, pia kidato cha nne hajasoma.
Kidato cha pili.
Sisi itatusaidia hata sisi tukienda kumaliza kidato cha nne tuwe tunaweza kujikimu kimaisha, tuwe tunaweza kutafuta pesa bila kuwategemea wazazi wetu. Hata hivyo, huu mtaala tunamshukuru Mama Samia kwa kuanzisha na kujua umuhimu wake, kwa kuwa wanafunzi wengi sana wamemaliza elimu ya kidato cha nne na bado wamekaa nyumbani pamoja na vyeti vyote. Lakini huu mtaala tutaweza kumaliza form kidato cha nne, tukaenda mtaani tukajitengenezea sisi wenyewe biashara zetu na kujiingizia kipato na kutowategemea wazazi wetu.
Hivi hapo hapo niukie hivi kama hiki na mimi kama unanihoje. Umeona sasa, unaona unavyopendeza. Kumbe kuhojiwa raha. Sasa nataka unifahamishe kitu kimoja. Ni masomo gani na masomo gani ambayo mnajifunza hapa?
Sawa, nitakufahamisha. Masomo tunayojifunza hapa shuleni ni mfano wa masomo hayo ni kusoma tarakilishi. Tunasoma tarakilishi kwa vitendo, yaani utavisoma darasani na pia tutatoka kufanya kwa vitendo. Hata hivyo tunasoma biashara. Biashara, ndani ya somo la biashara kuna ujasiriamali. Pia huwa tunajifunza ujasiriamali, mfano kutengeneza sabuni. Wewe mwenyewe umeona tunatengeneza sabuni, tunazitoa nje tunaenda kuziuza. Saa nyingine tunazitumia hapa shuleni kwa kunawia mikono, saa nyingine kufanyia shughuli mbalimbali. Hata hivyo tunajifunza historia ya Tanzania na maadili ya Tanzania. Hivyo isitoshe tunajifunza hisabati, isitoshe tunajifunza masomo mbalimbali kiufupi, yani tunajifunza yote tunapata hapa shuleni.
Na michezo?
Michezo pia na kadhalika. Kila Ijumaa huwaga tuna mashindano, labda kidato cha kwanza na kidato cha pili, aidha kidato cha nne na kidato cha pili, au kidato cha tatu na kidato cha kwanza.
Mbona cha kwanza hamjajitaja?
Sasa nimekitaja kidato cha kwanza, pia tunashiriki katika hiyo michezo.
Kwa hiyo tutegemee ninyi mkija kumaliza sasa pale huko mtaani, mkirudi baada ya miaka 4 tunapata mabwimbwi wabobevu katika biashara, katika tarakilishi ambayo ni kompyuta, lakini vile vile katika masuala mazima ya michezo na vitu mbalimbali, si ndio?
Ndiyo, na kuhakikishia huu mtaala mpya ulioanzishwa wa form 1 watajifunza vizuri, na hata wakimaliza kidato cha nne, hakika Mama Samia utaona faida ya kuanzisha huu mtaala mpya.
Mwenyekiti, tumpigie makofi mwenyekiti. Mwenyekiti anafunguka, yani anasema kutoka moyoni, yani anazungumza kutumaanisha kwamba elimu na ujuzi, hakika mambo yanakaa vizuri. Elimu na ujuzi.
Ndiyo mpango mzima.
Sasa tusipoteze muda, tupo na wajumbe mbalimbali ambao watakwenda kuchangia katika mada hii ambayo tunakwenda kuzungumzia mtaala mpya wa elimu na ujuzi. Amenitazama kwa jicho la bashasha, anajiuliza kulikoni. Kijiti ni chako wakati huu, tuambie wewe unajifunza kwa nini elimu hii na manufaa yake.
Asante ndugu wanafunzi wenzangu na ndugu watazamaji. Naitwa Isaya Dominic. Mbele yenu ni kidato cha kwanza, wanakuja hapa kuwaletea mjadala kuhusu mabadiliko ya mtaala yaliyoletwa na serikali ikishirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo kupitia maono ya Mama Samia kuhusu elimu ya amali. Je, nawauliza wanafunzi wenzangu, amali ni nini?
He, kumbe hujui kuhusu amali. Amani kuchukua pesa kupeleka dukani au kumtolea mtu mali. Acha ushamba wewe.
Wasikudanganye hawa watu. Amali ni kucheza cheza na hela na kugawa hela. Huo ndo mpango mzima wa siku hizi mjini.
Sikilizeni wanafunzi wenzangu, naona nyie wote hamjui kuhusu maana elimu ya amali. Elimu ya amali ni elimu ya ujuzi inayotolewa kwa sasa mashuleni, ambayo tumeanzia sisi kidato cha kwanza, kidato cha pili, cha tatu na cha nne hawakusoma, lakini wadogo zetu pia shule ya msingi wanasoma, hivyo ni bahati kwetu.
Mbele yenu hapa naletea maana hivyo, nafafanua maana ya ujuzi hizo. Nataka kujua maana ya ujuzi. Ujuzi ni kama ushonaji nguo, ufundi ujenzi, ufundi mabomba, ufundi wa ushonaji nguo, upishi, pia na urembo, densi, uchezaji mpira, uigizaji, uimbaji. Hivyo vyote vinapatikana hapa shuleni. Pia na mimi nashiriki katika uigizaji, na uigizaji ni kipaji changu, lakini hapa na ambayo ujuzi ambao nauchukua hapa shuleni nitachukua ni utengenezaji magari.
Sasa mimi bado sijaelewa kuna faida gani ya kusoma elimu ya amali?
Kumbe hujui faida ya kusoma amali. Faida mojawapo ya kusoma amali ni pale tunapomaliza kidato cha nne kujiajiri wenyewe na kujiingizia kipato bila kuwategemea wazazi. Hata hivyo, amali inatusaidia kwenye somo la biashara. Kwenye somo la biashara kuna kipengele kinahusu ujasiriamali. Ujasiriamali hapa shuleni ndio tunaofanya. Tunafanya ujasiriamali wa kutengeneza sabuni. Mfano, sabuni tunazotengeneza sisi tunazipeleka nje ya shule kwenda kuziuza na kujipatia kipato, na hata hivyo huzitumia wanafunzi kwenye kuna mikono, kwenye mambo ya usafi. Ndio maana tunakushauri sana, soma amali, utajua hivyo vyote vitakavyofundishwa humo.
Sasa mimi pia nina swali, kwani hao wengine waliomaliza bila hiyo elimu hawajapata kazi?
Baadhi yao wamepata kazi, ila wengi wao hawajapata kazi na wapo nyumbani wakiwa na vyeti vyao vya kumaliza elimu ya sekondari. Na ni kwa nini hawajapata kazi? Kwa sababu kuna wingi wa watu wanaotaka kuajiriwa makazini, ndio sababu ya wengi wao kukaa nyumbani. Lakini kwa sisi ambao tunaipata hii elimu inaweza kutusaidia pale tunapomaliza elimu ya sekondari kujiajiri sisi wenyewe, kupata hela ya kujikimu sisi kiuchumi, na pia tutakuwa tegemezi kwa wazazi.
Pamoja na hayo, vijana wengi waliomaliza sekondari wamejiunga na vikundi visivyofaa kama wizi, watoa rushwa na wavuta bangi, hivyo hupelekea upungufu wa nguvu kazi katika nchi yetu.
Sasa mimi nina swali. Tukishamaliza elimu yetu ya kidato cha nne, tunapata vyeti gani?
Vyeti mtapata, lakini kuna aina mbili za vyeti. Kuna vyeti ambavyo unasomea amali, elimu na ujuzi, na kuna vyeti vya darasani. Hivyo vyote vina faida kwetu.
Sawa, tumewaelewa vyote mlivyotueleza. Mimi ningependa kusomea kompyuta, wewe je?
Aisee, mimi ningependa kusomea ushonaji, niwe designer mzuri.
Kwa kweli na mimi pia ningependa kusomea upishi ili niwe mpishi mzuri.
Na mimi ningependa kusomea urembo, ningewaremba wote wadada wazuri.
Mimi pia ningependa kuwa fundi magari ili niweze kujipatia kipato katika jamii.
Mimi ningependa kuwa fundi umeme ili niweze kutengenezea mashule umeme na nyumbani.
Mimi pia ningependa kuwa msusi ili niweze kuwasuka vizuri.
Natumai tumeelewa nini maana ya amali kupitia mjadala huu. Natumai wote tutasomea amali ambazo na tutapata ujuzi na kupata vyeti pale tutapomaliza form 4. Na sasa tuende kwenye kauli mbiu yetu inayosema elimu na ujuzi
ndio mpango mzima.
Hakika imekuwa ni furaha furifuri kuwepo na wanafunzi hawa. Tumeshuhudia, umeziona danadana za hapa na pale. Hawa ndio kina Clara Luvanga wa baadaye. Timu yetu ya mpira wa miguu ya wasichana au wanawake utakuja kushuhudia baadaye kwenye kombe la dunia wanawake, ndio hawa utakaoona. Kidato cha kwanza tu wanafanya hivyo. Jiulize sasa, elimu hii ni mpaka shule ya msingi. Umeshuhudia upande fulani hivi walikuwa baadaye hawaelewi kama akina sisi hapa, lakini baadaye wamebadilika. Umemshuhudia pale mara ya kwanza ni nini, kitu gani hicho, lakini baadaye anakuambia hii ni elimu ya msingi kabisa, anatamani baadaye kuwa msusi. Sasa hapa tutarajie mafundi makenika, tutarajie mafundi bomba, tutarajie mafundi mwashi, lakini vile vile na mambo mengine kadha wa kadha. Watu wa urembo, unataka kurembeka, upendeze, wanajifunza mambo kama haya. Mambo yamekaa vizuri kabisa. Sasa nataka tufahamu, wanafunzi, mmefurahi kwa elimu hii?
Ndio.
Mmefurahi kweli kweli?
Ndio.
Tunamalizaje elimu na ujuzi?
Ndio mpango mzima.
Kama ulikuwa na ukakasi, hawa ndio wanaofundishwa, washaanza kukuonesha vitu vina faida namna gani. Tumkaribishe mwalimu hapa aweze kutufafanulia, tuelewe kwa kina. Mwalimu karibu, tumpigie makofi mwalimu wetu. Ah, amepigaje hapo? Pigo magoti fulani hivi, au ndio maadili mwalimu?
Yes.
Aha. Ile mambo mtu anakusalimia shikamo, shwari.
Tumeanza kuyaona. Haipo kwetu.
Ah, kweli mwalimu.
Yes.
Mwalimu, kwanza una furaha namna gani kuhusiana na mtaala huu?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama walimu tumeupokea mtaala mpya kwa furaha kubwa sana. Ni kama serikali ilikuwa vichwani mwetu siku nyingi. Yaani ni matamanio yetu sisi walimu kutokana na hali tunazoziona, vipaji, ujuzi watoto walivyokuwa navyo, lakini hatukuwa na mfumo rasmi wa kuwaweka hao watoto. Walikuwa wanafanya fanya tu alafu vinaishia hewani.
Kwa sasa hivi vitu ni rasmi.
Ndio.
Mwalimu, ni rahisi namna gani kuwafundisha wanafunzi mtaala huu wenye amali ndani yake?
Kwetu sisi imekuwa rahisi sana kwenye ufundishaji. Kwanza watoto tuliweza kuwaelewesha nini maana ya elimu ya ujuzi. Baada ya kuelewa imeturahisishia sana, watoto wamekuwa na hari, wanatamani wawe na ujuzi zaidi ya mmoja, lakini mtaala unamtaka mwanafunzi awe na ujuzi mmoja kwa sababu vipindi vitagongana.
Nataka nifahamu sasa ni ujuzi gani na upi ambao unafundishwa shuleni kupitia mtaala huu ambao hakika umekuwa ni wa kufurahisha haswa.
Kwa hapa kwetu Kawe Sekondari tumechagua ujuzi au ujuzi za aina tano. Tuna cherehani, tuna upishi, tuna urembo, tuna kompyuta, tuna ufundi bomba na ufundi magari pamoja na umeme.
Ah, bwana we acha we.
Yes.
Mafundi bomba wakimaliza kidato cha nne wanatokea hapa.
Ndio. Wanatokea hapa hapa kwa sasa wanasoma, kuna kozi inaitwa, wakiwa kidato cha kwanza wanasoma English course. Kwa Blush pia kwa upande wa pili wa
Ujue vile vifaa vinaitwaje, kuna pipe wrench, kuna nini, vinaendana.
unajua ujuzi na Kiingereza kidogo. Basi kwa wakimaliza tunaanza kwenye hizo juzi nilizokutajia. Ila kwa sasa tuko kwenye maandalizi. Kwa hiyo tunatekeleza kabisa.
Kwa hiyo mambo yatapendeza kwa baadaye. Hivi nataka nifahamu kitu kimoja. Mara ya kwanza kupitia elimu tuliyokuwa tukiipata sisi ambao sasa hivi tunashukuru Mungu, tulikuwa tunafundishwa kawaida, hata wewe mwenyewe shahidi, madam, wewe mwenyewe shahidi.
Ndio, ndio. Ndio kabisa.
Elimu hii baadaye wanafunzi hao wakija kumaliza tutarajie nini?
Kwa kweli matarajio ni makubwa. La kwanza, watoto watakuwa na uwezo wa kujiajiri. Unajua kuwa na ajira ya kuajiriwa serikalini sio kifungo cha wewe kutokujiajiri. Kwa hiyo watoto hawa wataweza kuwa na, Mungu akiwajalia, wataweza kuajiriwa au wakaweza kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo tutapunguza ile ombwe la kuwa na watu kusubiria kuajiriwa tu. Wataweza kuwa na kujiajiri. Kwa hiyo serikali imetengeneza kizazi cha kutokutegemea kuajiriwa bali ni kujiajiri.
Hivi haya ninayoshuhudia hapa ni Tanzania nzima au ni hapa Kawe Ukwamani tu?
Mimi matumaini yangu na tunatamani iwe Tanzania nzima kwa sababu ni sera ya nchi. Ila kwa sisi Kawe, yes, kwa sisi Kawe ndio.
Aha, kila shule, kwamba chagua kitu fulani fanya hivi.
Kwa unaweza ukawa na viwili au kimoja, lakini watoto wapate. Kuna mambo ya lugha, ukalimani. Umekosa cherehani, basi watoto wafundishwe hata lugha ya Kiarabu, Kifaransa ili waweze kujiajiri huko. Wachina wanakuja sana Tanzania.
Kwa hiyo tulichelewa sana.
Yaani sana, ila kwa sasa wakati ni sasa, tuutumie.
Wito wako kwa wadau, serikali, lakini vile vile wazazi kuhakikisha kwamba Wanawahimiza watoto kwamba tumeongezewa vitu lakini ni vyenye manufaa. Wito wako ni upi kuhakikisha kwamba tuanzie kwa serikali lakini vile vile jamii na wazazi kuwahimiza watoto kuhakikisha kwamba wanapopata elimu hii inawasaidia baadaye na baadaye taifa la Tanzania liweze kunemeka kulingana na elimu hii ambayo inatolewa?
Nikianza na serikali, tunaiomba iweze sio tu hizo shule chache ambazo zimeanza nazo kwa kuwawezesha vifaa, maana sisi tumejiwezesha wenyewe, tumeanza. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali ituangalie kwa jicho la upekee. Yaani kwa kweli Kawe Ukwamani tunatamani elimu hii iwe kama rasmi, kwa maana tuingizwe kwenye mfumo kama zile shule ambazo serikali zimezichagua. Pia kwa jamii au wazazi wawasapoti watoto wao. Unakuta mzazi anasema mtoto wa kiume ni mpishi, anasema mwanangu wa kiume asiwe mpishi. Tunakataa hiyo dhana. Haijalishi ni jinsia, elimu hii haichagui jinsia, awe wa kike au wa kiume. Kikubwa mzazi amsapoti mtoto anachotamani na sio yeye anachotamani.
Bwana. Kwa hiyo ni manufaa makubwa.
Yes, makubwa sana.
Tutarajie wataalamu wakiwa bado wachanga wachanga kabisa.
Kabisa kabisa.
Tabasamu la mwalimu linamaanisha kwamba mambo yamekaa vizuri kabisa, na hapa wanapikwa wataalamu. Hapa wanapikwa wataalamu kutoka ngazi ya chini. Mimi nimefurahi na nimepata faraja kweli kweli. Jamani, elimu na ujuzi ndio mpango mzima. Pasi na kupoteza wakati, chembe wala nukta yoyote, tunaelekea katika maswali na majibu. Tuone wanafunzi wamejipangaje, si ndio hapo eh? Jina langu mimi ni Njoba Mwejibe. Imekaa vizuri kweli kweli. Sasa ni sehemu ile ya maswali na majibu. Hapa wanafunzi utaona wana wasiwasi, kama mtu mwingine anawaza hivi nitaweza kweli, inakuwaje? Lakini unaweza. Jina langu mimi ni Njoba Mwejibe, bado nipo Kawe Ukwamani. Tumetoka kujifunza kuhusiana na masuala mazima ya ujuzi na amali. Utajiuliza mimi na ujuzi gani? Ni mpishi nisije kaunguza mboga bure. Sasa twende tukasikilize kutoka kwa wanafunzi wanaelewa vipi mambo ya hapa na pale, elimu dunia na mambo mengine ya darasani. Hivi ni kitu gani kinachukua nafasi lakini hakichukui uzito?
Kwa majina naitwa Emiliana Emmanuel Milano. Kitu ambacho kinachukua nafasi na hakina uzito, maada.
Mada. Hivi chukua nafasi. Nafasi mic nyingine hii. Hii. Yaani hivyo umenielewa vizuri?
Ndio.
Yaani sawa, unanisikiliza vizuri? Kinachukua nafasi kubwa lakini hakichukui uzito.
Sawa. Ndio. Naweza nikakujibu kwa jibu jingine.
Ni kitu gani?
Hewa.
Amepatia makofi tafadhali kwake. Au nilivyofanya fanya mikono hivi. Ni kitu gani ambacho kipo mbele yangu lakini siwezi kukishika?
Kwa majina naitwa Josephina Deus Cosmas.
Kipo mbele kabisa ujue.
Sawa.
Endelea.
Kitu ambacho kipo mbele yako lakini hauwezi kukishika ni hewa.
Na nikisema kipo mbele yangu lakini siwezi kukiona?
Hewa. Upepo.
Hewa, upepo. Hewa, upepo. Mmenielewa lakini swali langu? Nimeulizaje swali? Simama. Swali nimeulizaje? Simama uniambie. Nimeulizaje swali?
Kwa majina naitwa Laura Peter. Kitu ambacho umeuliza kwamba ni kitu gani ambacho kiko mbele yako lakini hauwezi kukishika?
Kipo mbele yangu lakini siwezi. Ni nini?
Kivuli.
Kivuli. Aha. Mwingine ajaribu kwa haraka haraka. Mwingine ajaribu, yule pale mpatie. Simama.
Kwa jina naitwa Faisal Sunday, mwanafunzi wa kidato cha 4A. Kitu ambacho kipo mbele yetu na tuweze kukishika ni hewa.
Hewa ni kama jibu lakini sio jibu. Kwa sababu nitakuja na maswali yote majibu yake ni hewa jamani. Huyu hapa ameonyesha anataka kujibu. Huyu hapa. Mpatie. Safi sana.
Jibu langu ni hewa.
Oh, ameng'ang'ania hewa jamani. Sasa hivi nikilala, nikiamka naamkia lini?
Nikilala nikiamka naamkia lini? Nikilala nikiamka naamkia lini? Kwa hiyo jibu ni nini? Hivi kesho sipo mbele yangu, naweza kuishika? Haya. Swali jingine. Tin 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 tin. Tin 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 tin. Wewe utaanza kujibu hilo swali. Zamani tulikuwa tunasema tulikuwa na tume ya uchaguzi, si ndio? Umewahi kusikia kuhusu tume ya uchaguzi? Hivi sasa hivi inaitwaje? Nifahamishe. Tin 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 tin. Wanafunzi hawa si wanasoma, si wanafuatilia mambo yanavyoenda? Tin, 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 tin. Sasa hivi inaitwaje? Ndiyo kwamba niambie. Mwingine anajaribu, anataka kujaribu, Bwana Faisal. Yule pale. Haya. Karibu Faisal.
Asante. Kwa majina naitwa Faisal. Anajaribu, inaitwa National Election Camp NEC.
Ndiyo, yani sijasema tafsiri ya Kiingereza. Zamani tulikuwa tunasema tuna tume ya uchaguzi. Sasa hivi inaitwaje? Ina jina lake fulani hivi. Ajaribu haya.
Kwa majina naitwa Mbura Segere, ni mwanafunzi wa kidato cha 4A. Tume ya uchaguzi kwa sasa hivi inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Viongozi.
Anakuja, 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 anatoka, yani anakuja. Ehe, unajaribu vizuri kabisa. Kwanza tumpongeze kwa kujaribu. Ehe, twende, ehe, unaelekea vizuri. Jaribu tena.
Inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Viongozi.
Ah, jamani, mbona mnanipa huzuni? Haya, kwa sasa inaitwa Tume Huru ya Taifa ya nini? Ya Uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi 2025. Tunachagua viongozi gani na gani na gani? Haya, haraka haraka twende. Bila kuchelewa. Ehe.
Rais.
Simama, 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 simama. Ehe. Tunachagua nani na nani?
Nachagua rais, wabunge, mbunge,
Rais. Ehe. Viongozi gani tunachagua haraka haraka jamani, tunachelewa.
rais, wabunge,
Ehe. Ehe.
madiwani.
Ehe.
Najua hao tu.
Makofi tafadhali kwake jamani. Alitaka kutuongezea. Ehe. Haya. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitungwa mwaka gani? Tunaanzia hapo hapo. Kidato cha 4 ujue wewe. Usifanye mchezo. Simama. Kidato cha 4, tuende na kidato cha 4 haraka haraka. Ehe, katiba
Yeah. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ilianzisha mwaka 1977.
ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amepatia eh? Elimu na ujuzi. Hivi makao ya rais panaitwaje? Anapokaa rais, huyu hapa amenuna.
Joyce.
Panaitwaje huyu amenuna? Makazi ya rais pale anapokaa, ofisi yake panaitwaje? Simama.
Kwa majina naitwa Joyce Danford, nasoma kidato cha 4A. Sehemu ambapo rais anakaa inaitwa Ikulu.
Kweli?
Ndio.
Haya, sasa neno Ikulu lilitokana na kabila gani? Ah, hakuna.
Kabila langu hilo. Hadi Ikulu Wagogo kama ulikuwa hujui.
Ah, huyu hapa hajajibu, alikuwa amejipanga kujibu. Eh?
Kwa majina naitwa Shakila Aled. Neno Ikulu lilitokana na kabila la Wagogo.
Wagogo.
Ndio.
Bunge.
Hadi
Ni Wagogo kweli?
Ndio.
Wagogo.
Ndio.
Producer ni Wagogo? Sio Wagogo. Haya, neno Ikulu lilitokana na kabila gani? Tendendende, tunarudi pale pale. Mlifundishwa Wagogo? Chanzo cha neno Ikulu ni Wagogo. Aha. Twende. Nani? Safi, anajaribu. Ujaribu ndio vizuri.
Majina naitwa Filipo. Ikulu ilitokana na kabila la Waluguru.
Waluguru, Morogoro, watu wanaanza kutaja kwao sasa. Tuwajue. Watu wanaanza kutaja kwao. Karibu. Laura.
Jina Ikulu limetokana na Wanyamwezi.
Wow, makofi tafadhali. Inaonekana jibu limetokea kule. Nani amekwambia? Umewaza mwenyewe? Kuna mchongo umepita katikati hapo. Hebu nitajie alikwambia ni nani? Amekwambia ni nani? Niambie. Ni wewe mwenyewe umetoa jibu? Mmeshirikiana. Haya, wewe ulioshirikiana simama nikupe swali lako. Te mama. Hivi diwani anaongoza eneo gani la utawala? Diwani anaongoza eneo gani la utawala?
Kwa majina naitwa Karen Gerard Minja, nasoma kidato cha nne. Diwani anaongoza eneo la kata.
Sasa si umewahi kusikia kuhusiana na artificial intelligence?
Ni maroboti.
Yale maroboti roboti yale manini, kitu kinafanya kazi kenyewe, unauliza swali na jibu, si ndio? Sasa Kiswahili cha hilo neno artificial intelligence? Ametabasamu. Haya, mwingine. Haya, tunamalizia. Acha kununa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amina.
Haya, basi naomba ni artificial intelligence ambao ni tunasema ni AI, si ndio? Kiswahili chake? Kabisa jamani. Artificial intelligence ile nani AI, Kiswahili chake akili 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 bandia. Safi. Amegusa akili. Amegusa akili. Niambie. Ni nini? Unaitwa nani?
Majina naitwa Victoria Nava, mwanafunzi wa kidato cha nne. Artificial intelligence.
Kwa Kiswahili. Haya basi, hilo umeshindwa, nitakupa jibu lake, lakini nakupa jibu ukiwa umeshaniambia. Unajua hela? Hela unazijua vizuri? Noti ya shilingi 10,000 na mnyama gani? We. Kimya. Hela unajua. Basi asante sana. Niwaambie bwana, Kiswahili cha neno artificial intelligence inaitwa akili mnemba. Hamjawahi kusikia? Akili mnemba. Akili mnemba. Lakini sasa wanataka kuanza kutoka huko, wanaelekea pia kwenye akili vunde. Umeelewa eh? Tufuatilie pia lugha ya nini ya Kiswahili. TBC,
Ukweli na uhakika, ndio mpango mzima.
elimu na ujuzi
Asante Rais Samia.
Na mimi nikushukuru sana kutokea hapa maswali na majibu. Wanafunzi wamechangamka, wanaonesha namna gani ya kuweza kujibu maswali, hata wasipoweza kujibu wanajaribu ili kusudi kuweza kupata majibu kwa ufasaha. Ni katika kujifunza hapa na pale. Talanta ndo kipindi kilichopo hewani. Jina langu ni Njoba Mwajibe. Nimejia kwa mawanda mapana kabisa katika shule hii ya Kawe Ukwamani, na hapa ndipo nimekwama leo hii kupata maarifa. Asante. Tunaelekea sasa kule kwenye vipaji. Mna vipaji? Ndio. Mna vipaji? Mna vipaji? Mna vipaji? Tunaenda kwenye vipaji moja kwa moja tukashuhudia wametuandalia vitu gani. Shwa Talanta, kipindi kilichopo hewani. Hey, jamani amnipigie hata makofi.
Uendo zuri uwasifa nakupa, eti njoo usome Kawe hadi wani utapata. Hatunaga kufeli, niombe shauri nitakupa. Wanaosema wameloga na magota shapiga, wanaokaa vikao Kawe kutujaji, wape pole yao tushavishwa taji, naongeze bidii kwenye usomaji. Sisi ni majini yasiyo vichwa maji, wanaosema Kawe imeshushwa, wanafunzi hawana akili, sasa Mungu ametupa. Mama Samia tunakupa sifa, wewe ndo rais wetu hatujawahi kumpata, zikwachana na Kawe chitaki chitaki.
My beloved is the most beautiful one among thousands and thousands. My beloved is the
One among thousands and thousands. Yeshua, Yeshua, my beloved is the most beautiful one among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful one among thousands. And yeah, Yeshua, Yeshua,
Wanasema kwamba avumaye baharini ni papa, kumbe na wengine wapo. Hakika imekuwa njema sana kuwepo na wanafunzi hawa kutoka Kawe Ukwamani. Wamenifurahisha kweli, uweza kujenga hoja, kujibu maswali na mambo mengine kadha wa kadha. Tumeshuhudia vipaji na vitu vingine. Wametueleza kwamba na kwa vitendo ya kuwa elimu hii ya ujuzi itakuwa na manufaa mengi. Hakika naamini ya kwamba wanafunzi wa kipindi hiki wataneemeka kweli kweli kuhusiana na mtaala huu ambao umewekezwa na serikali. Katika Talanta ni kuhakikishia kwamba utaendelea kujifunza. Tunapomaliza jambo hili, tunajipanga kukuletea jambo lingine ambalo ni zuri na kubwa zaidi. Mimi ni washukuru sana wanafunzi kutoka shule hii, lakini vile vile walimu na waandaaji wa kitu hiki mpaka kimekwenda kutimia. Tunasema elimu na ujuzi
Ndiyo mpango mzima. Asante Rais Samia.
Okay, kwa kuwa umeshukuru hivyo na mimi nikushukuru kwa wakati huu. Jina langu ni Njoba Mwajibe kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki. Mpaka kwa mara nyingine, usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Talanta @TBC. Hata mimi pale kwenye Instagram utanipata kama Njoba_. Tunaondoka namna hiyo mpaka kwa mara nyingine, chao. Asante.